Mwali wangu, unapokuwa ndani na mumeo kuwa na vituko kama nyumba ndogo, kama kahaba anayemaliza ufundi ili apate kumchuna vizuri mume wa mtu. Kuwa malaya kwenye mavazi, hasa kitandani. Habari za kujifanya una heshima mpaka kitandani zikome. Upo eh? Tabia kumvalia mavazi marefu na mazito ukiwa na mumeo ndani ikome. Tabia kujifanya unakaa ndani wakati mumeo anakula ikome. Sio baba yako yule kusema unamheshimu unakaa mbali naye. Mumeo akila kaa pembeni yake, mchokoze kimapenzi. Mara umemshika, mara umemlisha, mara unamchambulia chambulia samaki kidogo kuondoa mwiba, mara sijui umkisi, mara sijui shike shike sikio. Yaani fanya vitu ambavyo yeye mwenyewe ataona raha wakati wa kula. Na nikwambie tu, usikubali hata siku moja mumeo akiwa anakula tu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Chukua mkono wako mlishe hata matonge matatu, mkisi alafu mwache aendelee kula.
Jamani, ni kungwi dume alo jomoni mumone, kiboko magume gume ya mapenzi.
Mama Mwali. Haya.
Za huko nzuri ya jambo huko.
Nzuri za kwako. Tunamshukuru Mungu sijui hapa.
Twashukuru.
Naona safari ya kisimani.
Hamna hata maji, waona mando yote. Kwa hiyo nataka nifanye shamba. Nikalete maji. Lakini huko ndani tayari nimeshafanya kama walivyoniagizia. Nimeshaweka mafiga humo ndani na bibi utamkuta huko kwa ndani. Wewe nenda tu kaendelee.
Kwa nimechelewa nimewahi?
Umewahi. Wewe nenda kaendelee, mimi ngoja niache nile kisimani.
Sio nikusubiri.
Wewe kaendelee na mambo yako.
Sawa. Haina shida.
Asante.
Mwali.
Sasa hivi narudi.
Rudi pambe. Mwali wangu, mwanamke unatakiwa uwe na mafiga matatu na ujue kuyatumia vizuri ili ukibandika chungu chako kisidondoke. Si unajua likidondoka figa moja huwezi kubandika chungu chako. Sasa usidanganyike na misingo atakayokuja kukupotosha. Sijui la kwanza la mumeo, la pili uwe na bwana unayemchuna, na watatu atakaye kutimizia mahitaji yako. Huo ni uongo na upotoshaji, kujifanya wanajua, kumbe ni misungo tu, hata unyagoni hawapajui. Sasa haya ninayokupa ndio maana mafiga matatu. Sawa mwali wangu? Haya, la kwanza ni mumeo, na la pili ni ndugu wa mume, yani mawifi na mashemeji, na figa la tatu ni wazazi wa mume, yani wakwe zako. Hivyo basi figa la kwanza unatakiwa kuishi nalo kwa upendo na kumtendea mema, yani ukilima shamba uwe na bustani, na ukiwa na ndoo unatakiwa uwe na kigeleni kulingana na eneo uliopo, na ukipika wali upembue mchele na zile chenga unazitoa uzitunze, ili siku ukiwa hakuna mchele upembue zile chenga na upike badala kuzimwaga. Sijui mnanielewa mwali wangu, maana nimeongea kwa kuficha ficha hapo. Na la pili unatakiwa kuishi nalo vizuri, maana bila kuwa na maelewano na ndugu wa mume utakuwa na changamoto kwenye ndoa yako. Siku zote mawifi ndio kiboko ya mume. Ogopa sana mawifi akimjaza upepo mumeo. Upo eh? Haya, la tatu ni heshima kwa wazazi wake ama mzazi wake. Ukiwa na heshima kwa wazazi wake na kuwapenda, basi hapo utakuwa umetumia uchawi mkubwa kwa kumfanya mumeo akupende. Nikupe siri moja tu ya huu uchawi. Atakapokuja mama yako nyumbani kwako, kama ulipika chakula kwa ajili ya mumeo mnyime, ili atakaporudi mumeo akikuta chakula kimeisha na ukampa sababu kuwa alikuja mama yake na ukampa chote, basi mwanaume ataona unapenda sana wazazi wake na mwanaume atazidi kukupenda. Vile vile mama yako hataweza kuchukia kwa sababu anajua nini unafanya. Ila ogopa sana mwanaume akiwa anamshirikisha kila kitu mama yake na ndugu zake, basi utakuwa umekwisha. Maana upo ndani ya nyumba tu kama kinyago cha mpapule. Upo mwali wangu eh? Haya. Kitu kingine nataka nikufundishe na ujue tu kwamba unatakiwa ujue kazi zako za nyumbani. Miongoni mwa kazi za mke ni kutandika kitanda chake anacholala mumewe. Kama mwanamke anajitambua, umuhimu wa usafi wa kitanda ni jambo ambalo unatakiwa ulipe kipaumbele sana. Sasa kitanda chako kuna aina nyingi za kutandika. Ya kwanza, wakati umeamka mumeo hayupo kaenda kazini, tandika uwezavyo. Kama utakunja sura sawa, kama utalamba ndimu shauri yako, Mradi uko peke yako, tandika kitanda chako unavyojua wewe, ili kitanda chako kitandike vizuri na ukiache katika hali ya nadhifu ya usafi. Sasa sio umeamka asubuhi kitanda hovyo, mpaka saa 4 hovyo, saa 5 hovyo, mume anarudi kitanda bado hajatandika. Usiwe hivyo mwali wangu, sawa eh? Aina nyingine ni kutandika kitanda ukiwa na mihemko. Kama una hamu ya kukunwa, basi tandika kitanda chako vizuri na ujitahidi kuweka vitu kitandani ambavyo vitamvutia mumeo kutamani kula tunda. Mfano, weka vitambaa vyako maalum kwa ajili ya kusafisha baada ya tendo la ndoa. Viweke mumeo vione, yani viwe kwenye mpangilio mzuri pale kitandani. Mume akiviona atajua leo kazi ninayo, maana utandikaji huu si bure. Kama mmekubaliana kutumia kondom kwa ajili ya kujizuia na mimba, weka pakti zako kama mbili juu ya kitanda. Usione aibu, huyo ni mumeo. Sawa mwali wangu. Na kama kuna mtu ambao mumeo anautumia kukuweka kiunoni wakati wa tendo, uweke vizuri. Weka hata na ujumbe juu yake, au weka ujumbe kitandani na tandika kwa maandishi makubwa. Leo nataka kukunwa vizuri mume wangu, naomba unikune mpaka nilie bebi, nakupenda. Na kama mume yupo, tandika kitanda chako wakati akiwepo. Tena vizia muda ule wa kulala, fumua mashuka yako makusudi, uanze kutandika mengine ya kulalia, ili mumeo aone manjonjo yako na ajue kuwa leo unamhitaji. Lengo ni kupandisha hamu ya mumeo wakati wewe unawashwa na unahitaji. Utandikaji huu jitahidi uwe umevaa nguo nyepesi kama mtandio hivi au night dress au chupi. Anza kuzunguka taratibu na kuanza kutandika kwa mikao ya kumtegatega mumeo. Tena hakikisha makalio unamwangalia yeye muda wote kujitingisha tingisha kutandika kitanda, huku ukimwongelesha maneno matamu ya kumvutia mumeo azidi kukupenda. Mengine jiongeze bibie, sawa eh? Nimekufunda machache tu ili udumishe ndoa yako, ambao ukimfurahisha mumeo basi ndo pepo yako. Maana siku zote wanawake pepo yao iko chini ya wanaume zao. Sawa? Haya.
Iwe umbweni nami ni mbweni, punguza mawazo yako. Iwe umbweni nami ni mbweni, punguza mawazo yako. Icho uchekunda nami nna nacho, icho uchekunda nami nna nacho. Ah. Icho uchekunda nami nna nacho, icho uchekunda nami nna nacho. Ah. Icho uchekunda nami nna nacho, icho uchekunda nami nna nacho. Ah.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Habari za hapa?
Nzuri, habari za shamba?
Za shamba nzuri, lakini wale wadudu bado wanasumbua, wale tumbili wale bado wanasumbua kwa kweli, lakini mazao yanaendelea vizuri.
Ah, nilikuwa na neno na wewe.
Naam.
Nataka kupeleka jandoni.
Jandoni? Kwani kuna tohara mbili baba?
Hakuna tohara mbili, kuna tohara moja. Ila hii tohara nataka kupeleka jandoni kwa ajili ya mafunzo
Mafunzo ya nini?
ya ndoa, jinsi ya kukaa na mke katika ndoa.
Sawa, lakini hiyo ndo yenyewe baba, sijajua namuoa nani.
Taratibu zote za dini nishamaliza. Limebakia jambo moja tu, nimekutafutia binti wa kumuoa.
Mimi kwa hili jambo la kuoa nadhani ungenipa nafasi mimi nitafute yule mtu ambaye naweza nikaishi naye mimi, Nikuletee tufanye taratibu hizo za ndoa ili niweze kuishi naye. Lakini kwa hili jambo ambalo unataka ni wewe mke ambaye umemtafuta wewe mzee, hayo mambo mzee alikuwa kizamani, sasa hivi hamna. Lakini kwa haya mambo unataka wewe ya kulazimishana kuwezana mwanamke ambaye mimi simfahamu, mimi siko tayari kuoa mzee.
Hujui kitu, we hujui kitu kabisa. Haujui kitu. Mimi ndiye ninajua taratibu ya mwanamke ambaye unapaswa kumwoa. Najua na familia gani. Mimi nataka kukupa mke bora. Eh? Unakuwa mpumbavu pumbavu. Spendi, lazima utaoa.
Dada nyenye silaha ni sababu stiri tu kwa muda, kwa sababu huko omuka kila mtu ananisema mimi, majirani wote wananinyoshea vidole mimi. Oh, sijui kaenda kuolewa, oh, kakaa hata miezi 4 haijafika. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa naomba tu nistiri.
Ah, mimi nikwambie karibu, tena karibu sana kwangu, karibu wala sikukatai, lakini wazazi wako ndio walikusababishia yote haya. Niliwaambia mimi mtoto kashapata mume, eh? Utafutiwe kungwi. Oh, kungwi wa nini? Sisi huko kwetu pia tumeona bila kungwi. Wanaume wa huku na huko ni tofauti, eh? Sasa kiko wapi? Miezi yako ni hii, mama uko nyumbani umerudi, eh?
Sasa dada mnyizira ili onsaidie, nobanza kundaumu. Mimi kwetu kabisa unajua hayo mambo hamna. Mambo sio ya kupelekwa kwa fundi, sio kungwi, kufundwa hamna hayo. Sasa hivi hapa baadaye unistiri unaanza kunilaumu sasa.
Mimi sija kulaumu, nimekwambia mama yako ndo mwenye makosa. Nilimwambia mimi, eh? Kwa somo jamani, apelekwe huyu mtu kwa kungwi. Wanaume wa Kitanga wana tabu. Oh, kungwi wa nini? Sijui sisi tumeona mbona hakuna ukungwi. Huko bara na huko ni tofauti. Eh? Huko wanawake wa kibara kila mtu achunga mumewe. Kila mmoja achunga mumewe. Sasa wewe umeenda Zuba, mume akachukuliwa na wenzio wajanja wanaojua kupetipeti wanaume. Mwanamume wa Tanga ataka kupetiwa petiwa, ataka kuangaliwa, ataka kubembelezwa, adekezwe kama mtoto. Vile unavyomlea mwanao na yeye mlee hivyo hivi. Sasa wewe umeyaweza? Niambie, ndani ya miezi 3 goma limerudi nyumbani.
Sasa dada, wewe una uhakika gani kama mimi nilikuwa sifanyi? Yote hayo nimefanya. Ila tu wewe unapenda kusikiliza tu maneno ya watu. Hayo yote sio ya ukweli.
Ungeyafanya ungerudi hapa nyumbani. Mbona kuendelea kukaa? Mimi nina ndoa ndani ya miaka 25. Vijikundo kama hivyo viona. Sina hata shida, wasiwasi sina.
Sasa anza kunitambia hapo.
Nakutambia nakwambia ndio upambane. Maisha ni mume, mume ataka asubuhi aangaliwe, mume ataka asubuhi aandaliwe, mume huyu ataka kila kitu afanyiwe. Leo ataka akija usiku chakula hicho hapo. Mara umempa mtoto wako uliomzaa. Hii ndoa tamu ukijua kuienzi. Upo. Mimi mume wangu hajui kibanda changu akile kitoka. Sharti kwanza niangalie mume wangu kavaaje. Mume wangu katoka kavaa nini? Kala nini asubuhi? Haizi mume wangu kuondoka bila kunywa chai. Labda niwe sipo, lakini nikiwepo.
Haya bwana, mimi ngoja nikapike.
Sio ukapike, sijamaliza na wewe. Yaani ninachokitaka mimi, kaa ukaavyo, nikutafutie somo ili uwe na akili, ukae kwenye ndoa.
Mimi bwana nishachoka.
Kwa hiyo ataka ukae hapa udagedage tu. Si ndio hivyo?
Nimeshachoka mimi.
Ah, mwenzangu kwa hilo wala sio kweli. Mimi mume wangu akija hata saa 5 za asubuhi nabandikana naye, na wewe ukiwepo uniimeraa. Ke, sio kweli dada.
Haya bwana, ngoja nikapike. Nikuchumbile ki?
Chochote utakachojaliwa wewe pika tu.
Haya.
Ah, mkatae ndoa huko kwa ujinga wenu. Wahaya, siku hizi watu wamebadilika. Makabila yote watu wajipanga sasa hivi. Wewe mwanaume wote kaenda kaa naye kama wakaa na babako mzazi ni nani? Tuacheni tukae kwenye ndoa zetu babu we.
Najma. Najma. Najma.
Nani?
Mi Subira nifungulie.
Mimi nilijua tayari umeshaondoka.
Bado nipo.
Leo kukufungulia rafiki yangu itakuwa ngumu sana, kwa sababu tayari nimeshawekwa ndani na kungwi wangu huwa asubuhi anafika hapa, na pia utanisababishia matatizo.
Mi
Samahani sana rafiki yangu, sitoweza leo kufungulia mlango.
nitaondoka asubuhi sana.
Ni ngumu hiyo rafiki yangu.
Analia peke yake, moyo hauna furaha, kamkumbuka mume wake, wala hana raha. Analia peke yake, moyo hauna furaha, kamkumbuka mume wake, wala hana raha. Analia ukiwa, imemtenga dunia, akikumbuka alivyoambiwa, zinamjia hisia. Ona ameumbuka, ona ameumbuka, ona ameumbuka, ona ameumbuka, ameumbuka, ona ameumbuka, ona ameumbuka.
Guga. Guga.
Wewe ni nani?
Subira.
Subira?
Subira mama Habiba. Naomba unifungulie. Za saizi.
Salama. Vipi? Mbona usiku usiku namna hii?
Samahani kwanza. Hapa ndani uko na nani?
Niko mwenyewe.
Okay. Mimi niko naomba hifadhi ya siku 2 tu, ya tatu naondoka.
Yaani unamaanisha hapa ndani?
Ndio.
Sasa Subira, wewe mwenyewe kama unavyojua, mimi nina chumba kimoja pamoja na kitanda kimoja tu. Sasa itakuwaje?
Usijali Guga. Mimi nitalala hata chini. Yaani wewe kuwa na amani tu.
Mbona kama mtihani Subira?
Usijali, wewe kuwa na amani. Ila naomba usimwambie mtu yoyote.
Unanipa mashaka?
Hamna.
Basi sawa, nitakusaidia. Karibu.
Asante.
Wenyewe umu, hodi. Kungwi dume.
Yeah.
Upo na shida.
Ah. Mzee Guzo. Asalamu alaykum.
Salama, waalaikum salam.
Nilikuwa natoka shamba, nimeamua kupitia hapa kidogo kwako.
Ndio, karibu.
Na shida. Shida yangu ni kuhusu kijana wetu, yani yule kijana wangu umpeleke jando.
Ndio. Kwani hajafanyiwa tohara?
Kishafanyiwa, lakini masuala ya jando bado. Si unajua jando ni kufundishwa mambo ya ndoa. Kwa hiyo nakutegemea wewe ili ukamfunze mtoto wetu yule kijana wangu.
Anataka kuoa.
Atakuoa.
Sawa. Ehe. Na mambo mengi na wali kama wawili. Lakini sawa, nimelipokea.
Asante.
Mimi nitalishughulikia.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Karibu.
Nashukuru sana.
Ila usisahau kwenye
Usijali kuhusu masuala hayo lazima.
basi, haina shida.
Asante sana, asante.
Haya.
Nashukuru.
Haya mzee Guga.
Haya, asante.
Haya.
Subira.
Niambie Guga.
Samani. Najua nimekuacha hapa peke yako ila sinajua mihangaiko.
Usijali, mimi niko sawa tu.
Vipi lakini hali yako?
Nashukuru.
Kwema.
Kwema.
Ila Subira, unajua kuanzia jana umeingia tumeshindwa kukaa chini na kuongea kitu chochote. Na isitoshe jana uliingia hapa ukiwa hai hai, yani vurugu vurugu. Sasa nilikuwa nataka nijue vipi huko unakotoka ni kwema?
Unajua Guga, mimi tangu nimeolewa na mume wangu sijawahi kumpenda hata siku moja. Mapenzi yangu yalikuwa kwa Thabiti. Kwa hiyo Thabiti alikuja mjini kuja kunitembelea. Nikaaga kwa mume wangu kwamba naenda wapi? Naenda kwa shangazi. Nikawa niko na Thabiti. Tulikaa na Thabiti, Thabiti akaondoka zake akarudi huku, mimi nikarudi kwa mume wangu. Nilipojigundua kwamba nina ujauzito. Kwa hiyo hii mimba ni ya Thabiti, wala sio ya mume wangu. Sasa nimeona sio vyema kuendelea kukaa na mtu mimba ambayo sio ya kwake. Ni bora nije kwa Thabiti kumweleza nini ukweli. Kwa sababu Thabiti mwenyewe mwanzo nilikuwa nikimpigia simu nilikuwa hashiki simu zangu. Baadaye nikawa nikimpigia simu haipatikani. Nikaona ni bora tu nije huku huku. Sasa nimekuja. Ndo taarifa ndo kama hizo, Thabiti amefariki. Yaani hapa sielewi chochote. Mamangu hajui kama mimi ni mjamzito, kwa sababu yule mume aliniambia kwamba nifanyaje, nimwambie mama, nisimwambie chochote mama kama mimi mjamzito. Walitaka tuwafanyie surprise. Lakini matokeo yake nimeondoka kwa yule mume, mama hajui chochote. Sasa sijajua kama mama alimpigia mama kumweleza mimi mjamzito au vipi. Na ndio maana nakwambia sitaki mtu yote hapa kijijini ajue. Kwa sababu lengo langu lilikuwa nije nionane na Thabiti tukae tuyajenge, afu ndo watu wajue kama nimekuja kijijini. Sasa kama ndio hivyo, bora mtu tu asijue mpaka nitakapofanya maamuzi yangu.
Pole sana Subira.
Asante.
Usijali, yatapita tu. Vipi? Nikuandalie chakula au?
Hapana, hata usijali Guga. Kwa sababu hata hamu ya kula sina. Yaani sina chochote ninachojilazimisha kula. Chakula kipiti.
Mimi naona ningekuandalia ili usikae na njaa. Unajua njaa nayo sio nzuri. Alafu pia isitoshe, si unajua hapa amani wala hamna shida yoyote. Kwa hiyo ni vyema kama nikakuandalia chakula ukala. Si unajua kwa hali yako jinsi ilivyokuwa. Usijali, umesikia? Acha nikuandalie.
Haya. Asante.
Mwali wangu, unapokuwa ndani na mumeo kuwa na vituko kama nyumba ndogo.
Kama kahaba anayemaliza ufundi ili apate kumchuna vizuri mume wa mtu. Kuwa malaya kwenye mavazi hasa kitandani. Habari za kujifanya unaheshima mpaka kitandani zikome. Upo eh? Tabia kumvalia mavazi marefu na mazito ukiwa na mumeo ndani ikome. Tabia kujifanya unakaa ndani wakati mumeo anakula ikome. Sio baba yako yule kusema unamheshimu unakaa mbali naye. Mumeo akila kaa pembeni yake, mchokoze kimapenzi. Mara umemshika, mara umemlisha, mara unamchambulia chambulia samaki kidogo kuondoa mwiba, mara sijui umkisi, mara sijui shike shike sikio. Yaani fanya vitu ambavyo yeye mwenyewe ataona raha wakati wa kula. Na nikwambie tu, usikubali hata siku moja mumeo akiwa anakula tu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Chukua mkono wako mlishe hata matonge matatu, mkisi alafu mwache aendelee kula. Sawa mwali wangu? Na kwenye kula kuna wanawake huwa wanakosea. Chukua msala wako, kama utamtandikia mkeka sawa, lakini kwa juu tandika msala wako ili akalie. Chukua sinia lako lipambe vizuri, weka pale na kahawa uliolifunika juu, anza kufunua, mlishe mumeo bibi, anakula. Lakini ni usungo mumeo kumpelekea chakula kwenye sahani tu na maji ya kunywa, alafu namwambia, kula mume wangu, mimi naangalia TV, ukimaliza niambie nije kutoa vyombo. Haifai mwali wangu. Unatakiwa ujitambue na utambue majukumu yako kwa mumeo, sawa? Na hapo kwenye kula unaweza ukawa unamlisha huku unalembua lembua macho. Yaani kama unataka kukata roho hivi. Yaani mwanamke, maliza ujuzi wako unapokuwa na mumeo ndani. Kama nje anatekwa kwa vitu hivyo, kwa nini wewe mke usifanye ili yako ya kuendee vizuri? Eti mwali wangu, unatakiwa uishi na mumeo kiubunifu na sio mazoea. Ukileta mazoea tu kwenye ndoa, basi ujue umetengeneza mdudu mbaya kwenye ndoa yako. Kila siku unatakiwa uwe na mbinu mpya. Ukifanya hivyo, katu hawezi kukinai penzi lako. Unaposikia fulani mumewe kamkamata apinduki kwake, wewe unafikiri kamkamata kwa kitu gani? Ni mahaba bibi, upo eh? Mahaba ya mapenzi motomoto ndio uchawi unaotumika kwa mume. Tatizo la wanawake wengi maneno mengi nje, lakini mkiwa ndani mnashindwa kutumia wanamke wenu kujenga ndoa zenu. Usiwe hivyo mwali wangu. Wenzenu yao wanaoendea kwa kuwa wanajituma wanapokuwa na waume zao ndani. Mwanamke unatakiwa ukiwa ndani mdomo uache kuongea maneno yasiyo na maana. Kuna maneno machache mazuri na laini ya kumsisimua mumeo, maneno ya kumchanganya akili yake. Ikiwezekana weka na matendo mazuri. Utundu mwingi huwa nasema kila siku, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kama utasema sasa nataka nimalize utundu wangu wote kwa huyu baba nimbemende, nimweke mkononi, mbona unaweza kumbadilisha mumeo akawa vile unavyotaka wewe? Sasa usiwape nafasi watoto 2000. Unakuta vitoto vidogo tu vinamlewesha mume wako kwa vitu vya kipuuzi ambavyo wewe kwako unaviona kama vile havina maana, ila ni uchawi mkubwa kwa mwanaume. Sawa eh? Haya, tutakutana tena kesho.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo.